Hivi Yesu Kristo alikuwa na rangi ipi? Yaani mweusi kama mimi au mweupe kama mzungu? Hii ni JQ Online TV. Kuna kastori fulani hivi kalikoletwa na wamisionari wa ngozi nyeupe, wale waliotuletea ukoloni na kututesa sawasawa, kuwa sisi raia wenye rangi nyeusi ni watoto wa mjukuu fulani hivi wa Nuhu aliyekuwa mweusi na kulaaniwa, aliyekuwa anaitwa Kush. Kisa hiki kinapatikana Mwanzo sura ya 9. Ni kweli Kush mtoto wa Nuhu alikuwa mweusi, tena mweusi sana, na alijenga makazi yake katika sehemu za kaskazini au nyanda za juu za Afrika, katika nchi ya Ethiopia, ingawa yeye hakuwa mtoto yule wa Nuhu aliyelaaniwa. Jambo la kufurahisha ni kuwa ukichunguza vizuri maandiko na kwa umakini utagundua kuwa Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu alitokea katika uzao wa Kush yule Mwafrika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kuanzia fungu la 20 mpaka 29, Nuhu alilewa na kupata usingizi na kushindwa kujistiri vizuri, ambapo mwanaye mmoja kwa jina la Ham alimuona uchi wake na kumfanyia utani. Baada ya Nuhu kugundua jambo hili lililofanywa na mwanaye Ham, Nuhu alichukia na kumlaani kitinda mimba wa Ham aliyeitwa Kanaan na sio mtoto wake aliyeitwa Kush. Ni muhimu sana kuweka hilo kichwani. Jina Kush linamaanisha rangi nyeusi, lakini haimaanishi kuwa yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza mweusi duniani, kwa maana walikuwepo hata wakati wa Nuhu, lakini waliangamizwa kutokana na gharika ya Nuhu. Ukisoma Mwanzo sura ya 10 na 11, mtoto wa kwanza wa Kush aliyeitwa Nimrod ndiye baba na muasisi wa Babeli ili iliyoendelea na imara. Yeye ndiye alikuwa mkuu katika ujenzi wa mnara mkubwa wa Babeli. Nimrod pia aligundua nchi ya Ur, yani Ur, ambapo Abram au Ibrahim alitokea. Na Nimrod alikuwa ni mwabudu sanamu mzuri sana, ambapo hata Ibrahimu mwenyewe alikuwa ni mwabudu sanamu mzuri sana. Kibiolojia Ibrahimu ni mweusi na ana vinasaba. Na ukisoma Mathayo sura ya kwanza walipotaja uzao mzima wa Yesu Kristo utagundua kuwa hata Yesu alitokea katika uzao wa Ibrahim ambaye alitokea katika nchi ya Ur, ambaye baba wa nchi ya Ur aliitwa Nimrod, na Nimrod ni mtoto wa Kush. Hata hivyo Wayahudi walioishi zama za Yesu walikuwa wale wa Afrika typical, yani wa Afrika sana. Sababu za kwa nini Wayahudi wa siku hizi ni weupe ni kuwa mwaka 70 AD Anno Domini, pale mfalme Titus alipoiangusha Jerusalemu au Yerusalemu, Wayahudi wengi walikimbia makazi yao na kukimbilia nchi za Ulaya. Baada ya maelfu ya miaka kupita na kukaa na watu weupe na walioana sana, ndipo tulipata hawa Wayahudi wa leo wenye ngozi nyeupe. Pia ni vizuri ukiweka akilini kuwa nchi ya Israeli ya sasa ilianzishwa rasmi mwaka 1948 tu. Kutoka mwaka 70 AD hadi mwaka 1947 hakukuwa na nchi ya Israeli. Waisraeli walikuwa Ulaya wakioana na wazungu, walizaa watoto wa kizungu, na kwa kuwa Yesu alikuwa Myahudi, huenda wakasema alikuwa mweupe kwa maana alitokea kwa watu ambaye leo tunaona ni weupe, lakini hilo si tatizo. Hata hivyo, katika historia inaonyesha kuwa mila na tamaduni za Waafrika na Wayahudi zinafanana sana, za Wayahudi pamoja na za Waafrika. Ujue wazungu watapigwa na butwa sana na wakiongezewa na bumbuazi siku wakifika mbinguni na kumkuta Yesu ni mweusi, tofauti na matarajio yao. Hii haimaanishi sasa watu weusi wajimilikishe Yesu na kumuita kwamba ni wao, wengi wakimpa ukoo na kusema kwamba alikuwa Makonde, alikuwa Mkuria, Mchaga, Muhaya au Mzaramo. Bali wanatakiwa kuondoa ule mzizi wa fitna kutoka kwa wamisionari kuwa rangi nyeusi tumelaaniwa. Hatujalaaniwa bana.
Bali tumebarikiwa kupita kiasi, ni juhudi zetu tu. Tuna ardhi zenye rutuba, madini na kila kizuri cha duniani. Hata Mwokozi wa ulimwengu alizaliwa katika uzao wa weusi. Be proud of you, you are black child. Makala hii imeandaliwa na Magoma Jeyala pia Johannes Nyamasilili kwa msaada wa mtandao na vitabu vya dini na kusoma kwako na Joseph Squetsi. Ni ndani ya Broke JQ Online TV. Kama bado huja subscribe, press subscribe button then ruhusu notifications. And then twende pamoja.